Kila inapofika tarehe 5 Juni, nchi yetu huungana na mataifa mbalimbali duniani katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yaliamriwa mwaka 1972 katika mkutano wa kwanza wa Umoja wa Mataifa uliohusu masuala ya mazingira uliofanyika katika mji wa Stockholm nchini Sweden. Ndugu wananchi, maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yanatoa nafasi ya kutafakari kuhusu hali na umuhimu wa hifadhi ya mazingira katika nchi ya wanachama wa Umoja wa Mataifa, kuelimisha wananchi kushiriki katika shughuli za hifadhi na usimamizi wa mazingira kwa kutumia mbinu mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kuenea kwa hali ya jangwa na ukame, upotevu wa bioanuwai, uharibifu wa tabaka la ozone na shughuli nyingine mbalimbali zinazochangia uchafuzi na uharibifu wa mazingira. Ndugu wananchi, mnamo tarehe 5 Juni 2021 nchi yetu itaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Kimataifa, maadhimisho haya yatafanyika nchini Pakistan, nchi ambayo imeonyesha juhudi kubwa katika kuhifadhi misitu na mifumo ikolojia yake. Kauli mbiu ya kimataifa ya maadhimisho haya mwaka huu ni Ecosystem Restoration, kwa Kiswahili ni kuongoa mfumo ikolojia. Aidha, kauli mbiu ya kitaifa, yani maana hapa sisi Tanzania, ni tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo ikolojia. Kauli mbiu hii inahamasisha jamii kutumia nishati mbadala ili kunusuru misitu yetu inayoendelea kuharibiwa kila mwaka. Hapa nchini, maadhimisho haya yataanza siku ya tarehe mosi hadi tarehe 5 Juni 2021 katika mikoa yote kwa kushiriki kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya usafi wa maeneo yao, upandaji wa miti kwenye maeneo yao ambayo mvua zimeendelea kunyesha hivi sasa, ili kuhamasisha jamii kutumia nishati mbadala pamoja na matumizi ya majiko banifu. Ndugu wananchi, leo mnafahamu ni tarehe 18 Mei 2021. Leo hii tumeanza na uzinduzi wa kupitia media kwanza, kwamba vyombo vya habari vijue jambo hili sasa ni jambo la kwetu sote. Tumefanya leo hii uzinduzi huu kwa ajili ya kama ni media tu maalum kwa ajili ya kuzindua sasa kupata taarifa kwamba mnamo tarehe 1 mpaka tarehe 5 itakuwa sasa ni siku rasmi ya mazingira hapo Juni, ambapo nimeona ni vyema kuongea nanyi wanahabari juu ya maudhui ya siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Aidha, nchi yetu imekuwa ikifanya maadhimisho haya kwa miaka mingi, ambapo shughuli mbalimbali zinazohusu hifadhi wa mazingira hufanyika ikiwemo uhamasishaji wa jamii katika suala la kupanda miti, kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yao, kushiriki kwenye maonyesho ya teknolojia za hifadhi ya mazingira, kushiriki katika makongamano na warsha zinazohusu hifadhi ya mazingira. Aidha, shughuli za uhamasishaji hutumia njia mbalimbali za radio, television, mitandao ya kijamii, semina pamoja ambazo wataalamu mbalimbali wa kimazingira huwa wanazitoa. Ndugu wananchi, natumia fursa hii kuhamasisha sekta mbalimbali, tawala za mikoa na serikali za mitaa, taasisi binafsi, mashirika ya kimataifa, wananchi wote kwa ujumla kuadhimisha siku hii muhimu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 mwezi Juni kwa kufanya shughuli mbalimbali zinazohusu hifadhi ya mazingira kama vile kufanya usafi wa mazingira, kupanda miti kwenye maeneo ya makazi ya wananchi wanapoishi, kutumia nishati mbadala wa mkaa pamoja na majiko banifu ili kunusuru misitu yetu inayopotea kwa sababu ya ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Aidha, ili kuhamasisha jamii kuhusu maadhimisho ya siku hii, jumbe mbalimbali za kuelimisha jamii kuhusu uhifadhi wa mazingira zitatumwa kwenye mitandao ya kijamii na mitandao ya simu. Kwa hiyo mwaka huu tutaenda mbali zaidi kupitia blogs zetu na mitandao mbalimbali, tutatuma jumbe mbalimbali kuhusu Swala la mazingira, lakini kupitia mitandao ya simu. Pia viongozi na wataalamu wa masuala ya mazingira watakuwa wakielimisha jamii kupitia vyombo vya habari kama vile television, radio, mitandao ya kijamii na kadhalika. Ndugu wananchi, mwaka huu maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mazingira yatafanyika mkoani Dodoma katika jiji la Dodoma, ambapo wananchi watahamasishwa kupanda miti kwenye makazi yao, kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye masoko na stendi za mabasi. Tunatarajia stendi ya ile ya pale ya Dodoma, stendi kuu, soko la Ndugai na maeneo mengine, soko la Majengo. Kuna kazi mbalimbali za mazingira zitakuwa zikiendelea katika jiji la Dodoma. Aidha, wananchi watahamasishwa kuelekeza jinsi sahihi ya utengenezaji aina mbalimbali za taka, kutenganisha aina mbalimbali za taka kwa lengo la kurahisisha utupaji wa taka hizo pamoja na kuibua fursa zilizopo katika urejeshaji wa taka. Na hili tutalifanya kwa sababu hata hivi sasa tuna madampo mengi ya kisasa yametengenezwa ambayo yanapaswa kutenganishwa taka zenye asili ya plastiki na taka zinginezo. Sasa utakuta wakati mwingine taka zote zinatupwa pamoja. Kwa hiyo usiku ya usafi wa mazingira, jambo kubwa litaendelea kuna nini, jinsi gani kuelimisha jamii katika utenganishi wa hizo taka ambazo mara nyingi taka ngumu kabla hazijaenda kutupwa katika madampo. Ndugu wananchi, katika jiji la Dodoma maadhimisho ya siku ya hii yataambatana na shughuli mbalimbali zinahusiana na hifadhi ya mazingira. Shughuli hizo ni pamoja na kama nilivyosema pale upandaji wa miti, ambapo mnamo tarehe 29 Mei 2021 tunamtarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ataongoza maandamano. Tunatarajia kuwa na maandamano ya siku hiyo tarehe 29 Mei, yataanzia viwanja vya Bunge mpaka eneo la Mederi. Lakini maandamano hayo tutawaomba mawaziri, viongozi mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge, viongozi wetu katika mamlaka za serikali za mitaa, madiwani, watumishi wa serikali, wanahabari, wanafunzi kuweza kuongozana pamoja na makamu wa rais wetu Dr. Philip Isidore Mpango katika matembezi hayo na upandaji wa miti, ambapo tunatarajia kwamba jambo hili litakuwa ni jambo kubwa la kimsisimuo sana katika taifa letu. Ndugu wanahabari, kama nilivyoainisha kusema hapa awali kwamba kauli mbiu ya kitaifa ya maadhimisho ya mwaka huu ni tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo ikolojia. Natambua kwamba matumizi ya kuni na mkaa yanaathiri sana hali ya misitu yetu. Takribani eka milioni 48 huharibiwa kila mwaka. Eka milioni 48 kila mwaka zinaharibiwa kutokana na kuni na mkaa. Hapa muone jinsi gani imekuwa na athari kubwa sana swala zima la nishati hizi tunatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ndio maana ajenda yetu ni kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ya kuni na mkaa. Hali hii huchangia uharibifu wa ardhi pamoja na vyanzo vya maji. Aidha, uharibifu wa misitu pia husababisha uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi, na hili mnafahamu. Hata juzi nilipokuwa mkoani Kigoma, mnafahamu watu waliowekeza mpaka hoteli, kina cha maji wataalamu wa bonde wametuambia kimeongezeka takribani mita 2. Mita 2, hata wale walioweka hoteli katika upande wa fukwe, sasa maeneo yale yote yamefanyaje? Hoteli zimejaa maji. Hayo ndio tunaposema mabadiliko ya tabia nchi, ambayo athari yake yote ni swala zima la uharibifu wa mazingira. Aidha, kama nilivyosema, kwa muktadha huo, maadhimisho ya siku ya mazingira mwaka huu yatahusisha maonyesho ya teknolojia ya nishati mbadala pamoja na majiko banifu, ambapo wadau mbalimbali watakuwepo ili kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa matumizi ya nishati mbadala pamoja na majiko banifu. Maonyesho hayo yataanza Kama nilivyosema awali, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 Juni 2021, muda wa kuanzia tunatarajia yaanze saa 2 asubuhi katika viwanja vilivyopo katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Wale waliofika Dodoma wanafahamu kuna ukumbi mkubwa pale wa Jakaya Kikwete na viwanja vyake. Tutakuwa na watu wakionyesha maonyesho mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha na kutoa elimu, ambao tunatarajia Watanzania wengi watakuwepo pale katika kuadhimisha wiki hii ya mazingira. Maonyesho haya yataambatana na maonyesho ya teknolojia ya kutengeneza na kurejesha taka. Aidha, wadau wa teknolojia hiyo watahamasisha jamii kurejeleza taka na kuelimisha jamii kutambua fursa zilizopo kwenye usimamizi endelevu wa taka. Nachukua fursa hii kuwahamasisha wadau wote wenye teknolojia ya uzalishaji nishati mbadala wa majiko banifu pamoja na utengenezaji na usimamizi wa taka kutumia fursa hii kuelimisha na kuhamasisha jamii kutumia teknolojia hizo za uhifadhi wa mazingira. Na tunashukuru kwamba hivi sasa kuna Watanzania wameshaanza kujikita katika teknolojia. Kwa mfano, ukienda pale Tabora kuna Mtanzania anayetengeneza mitambo ya kutengeneza mkaa mbadala, ambapo ndani ya muda mfupi anapata mkaa mwingi na usioharibu misitu, ambao watu wa design kama hii tunawatarajia uwepo wao pale Dodoma katika maonyesho haya. Ama wale ambao wenye viwanda ambao wanakusanya hizi chupa mbalimbali na kuzibadilisha kutengeneza kamba na pole pipes, hawa tutaona mambo mengi katika maonyesho ya mwaka huu. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wenye teknolojia ambazo zitasaidia kubadilisha kupata nishati mbadala katika taifa letu na kufanya urejeshaji wa zile taka katika matumizi mengine. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kutoa elimu na kuihamasisha jamii kutumia teknolojia hizo.